Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabun hariq. Mnaikumbuka sura hiyo eh? Ukitizama aya hii utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaitwa ashabul ukhdudi. Hawa ashabul ukhdudi watu waliofikia 60,000, watu 60,000 waliochimbiwa mahandaki yaliyokokwa na kujazwa moto, kisha wakatumbukizwa kwa sababu tu ya kusema la ilaha illa Allah. Waliwakamata watu, wewe nini? Mimi la ilaha illa Allah, tungoje pale. Mimi la ilaha illa Allah, subiri pale. Wakajazwa wakafikia 60,000, wakatiwa katika mashimo kwa sababu tu ya kusema. Sasa tizama Mwenyezi Mungu na rahma yake, anasema kuhusu hawa waliowaunguza wale, manake wanaingia motoni wao, lakini wameingia motoni kwa kutaka wao wenyewe na wala sio kwa kitendo hiki cha kuwachoma wale. Mmenielewa hapo? Mimi Kiswahili changu cha pwani pwani kidogo. Hawa waliowachoma watu 60,000 kwa kuwatia katika maandaki wameingia motoni kwa ushahidi wa aya niliyosoma. Lakini ni kipi kilichowaingiza motoni? Ni kule kuwachoma wenziwe katika maandaki kwa sababu tu ya kutomwambia Mungu tusamehe. Laiti angemwambia Mungu tu samehe, angewatia peponi pamoja na kuwaua watu 60,000. Msalie Mtume Muhammad. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina, hakika wale ambao fatanul mu'minina, waliwaadhibu waumini wanaume kwa kuwatia motoni kupitia kwenye maandaki, wal mu'minati, na wakawaadhibu waumini wanawake kwa kuwachoma katika maandaki yaliyojazwa moto. Thumma lam yatubu, kisha baada ya kitendo kile hawakurejea kwa Mungu. Kwa kufanya vile, falahum adhabu jahannam walahum adhabu harik. Hawa wataingia katika moto wa jahannam na nitawachoma kweli, kwa sababu kilichowaunguza sasa ni kiburi chao cha kutomwambia Mungu nisamehe. Bwana, usilale bila ya kumuomba Mungu msamaha. Umenisikia unayenisikiliza? Inna Allah yaghfiru dhunuba, inna Allah yaghfiru dhunuba. Wala usifike pahala kusema hivi nilivyo mimi, na ngojea kufa tu niingie motoni. La taqnatu min rahmatillah. Huyo ndio Rahman. Huyo ndio nani? Mwenyezi Mungu atufunike kwa rehema zake.